Okay, karibuni tena tuanze somo letu na discussion yetu ya leo. Niwakaribisha wote, karibuni, na tutaanza na review ya kile ambacho tulikiona jana, tutapitishana tu juu kwa juu, alafu tutaendelea. Kwa muda huu naomba nitawasha packet tracer ili tuweze kwenda kwa practical zaidi kwa vitu vya leo. Kwa siku ya jana tuliangalia jinsi gani tunaweza tukainteract na Cisco nani command line interface. Sasa kila operating system au vendor anakuwa na command line interface yake. Mara kuna zile za Linux, kuna hizo za SQL, kila mtu ana kwake. Lakini tulispecify sana kwenye Cisco command line interface mode zake ambazo tukasema ziko za aina mbili. Ziko za aina tatu, moja ni hiki kama inavyofahamika, lakini ukisoma currently document ya Cisco zinaonyeshwa mbili. Maanake kuna user, tukisema kuna user mode na privilege mode, lakini pia kuna global configuration mode. Sasa hii global actually tulikuwa tunaionaga huko wakati zamani zamani kidogo, sio zamani zamani, miaka nyuma kama mitatu minne iliyopita. Lakini ukiangalia hii current version ya Cisco CCNA wanaishia hizi mbili, ambako wanasema kwamba baada ya hii privilege mode ndio unaweza ukaenda kwenye mode nyingine zote. So wameclassify as kuna two command line interface mode. Nadhani hizi tumeziona, tukasema inarepresentiwa na hiki kialama, na ukitaka kwenda kwa mwenzako unaandika neno enable. Hii hapa inarepresentiwa na hiki kialama, na tunakumbushana tu hiki hapa, ambako ukitaka kwenda kwa mwenzako unaandika neno configure terminal, ukitaka kwenda kwa configuration. Na hii hapa inarepresentiwa kwa alama hii, ambako ukitaka kurudi back utaandika neno end au exit, ambako tulisema end itakupeleka moja kwa moja kwenye privilege, haijalishi mode ya configuration iliyopo, either ni interface au routing mode. Ukitaka kurudi pia nyuma hapo utaandika nini? Ukitaka kurudi pia utaandika neno nani exit. Sawa? Ehe. Kwa hiyo tukasema pia tuko na namna ya kupiga hostname ambayo tutatumia command labda hostname R1 au hostname S1. Kwa hiyo tukaona namna ya kufanya hivyo. Lakini tukaona pia namna ya kufanya configuration ya domain. Nasema unaweza kutumia IP domain name labda netlook.go.tz. Mfano wake ndio huo. Lakini tukasema kuna banner mode. Sasa ili uweze kufanya configuration za banner mode, tukasema kwamba ili uweze kufanya configuration lazima uweke delimiter. Kwa hiyo utasema banner mode, utaweka kidelimiter, either ukaweka hichi au special character yote. Napenda kutumia hiyo. Ukasema labda delimiter hii ukasema only authorized au authorized user. Kisha kuja kwenye Kiingereza tunaanza kutafuta users allowed. Whatever the statement ambayo utakuwa umepewa uiandike, utaandika hivyo hivyo. Sisi tunafanya tu configuration. Lakini tukasema unatakiwa kuconfigure pia username, ambayo username anakuwa ni local user, ambako ana work only for the device husika. Kwa hiyo nikimconfigure kwenye router 1, router 2 sio kwamba atafanya kazi, labda nimconfigure tena. Kwa hapa ukasema unatumia neno username, utaandika your name, nani name, alafu sasa usiweke hivi vialama hivi, mimi naweka tu kwamba hapa tunaandika name, usio kaviweka na hivyo vialama. Ninamaanisha tu kwamba hiyo ni character na ni string ambayo unatakiwa kuiandika wewe. Alafu hapo utaandika labda password or secret, whatever the case utakachokiandika hapa. Baada ya hapo utaandika your password, nani ni name, username, password. Password yake ni ipi atakayoitumia, ambayo itakuwa local affected only, yani inakuwa kwa local device. Yani nikiwa na router na switch, kama kwenye switch sija configure siwezi nikamtumia. Kwa hiyo ni only local device. Haya, tukaona kuna namna ya kusecure user access mode, ambayo hapa ili uweze kusecure una configure console, ambako tunasema line console 0 login nani, unaweza kutumia neno password or login local au ukatumia neno login. Ukitumia password utatumia neno login, lakini ukitumia login local hamna haja ya kuandika tena neno login, kwa sababu hii login local tayari imesha specify kwamba mtumie huyu user wa local hapa. Kingine tukasema unaweza ukaconfigure access time out, ambako inaanza minutes, utakasema labda tu 1 minute labda na 30 second au 40 second utaenter. Maana yake inamaanisha kwamba kama huyu mtu atakaa amefungua console idle kwa dakika 1 na sekunde 40, basi terminate, yani log out automatic. Na tukasema kwamba console ni out of band interface ambayo have been configured kwenye switch au router au network device kwa ajili ya management only, na a single person can log in at a time. Ndio maana hichi kialama hapa. Jambo lingine ambalo tulilipitia, tuliona namna gani ambako tunaweza tuka secure hii, ambako ni ku enable password, enable secret, ambako kwenye enable password utaandika tu command enable password afu password yako. Haya. Enable secret tukasema tu utaandika neno enable secret alafu secret yako, sawa eh? Haya, hii ni recap tunafanya, tukumbuke. Kwa hiyo tunakumbushana ili tuende wote kwa pamoja, hata kama hujapitia tunasaidiana. Tukaona utofauti kati ya difference between enable password na enable secret. Tukasema enable password ina send the password into plain text. Kama nimeconfigure Minja atakuja Minja na itabaki hivyo kwenye device Minja. Lakini enable secret tukasema kwamba ina secure the password, it encrypt the password. A person or attack cannot understand, yani haiwezi kuelewa. Ambako hii inakuwa chini ya MDA ile tunasema MDA, ile mode ya nani ya security, mimi sikumbuke MDA, sijui MDA 5. Kama kuna mtu anakumbuka nikumbushe, ni MDA, tunasema MDA kuna nini zile mode. Haya, hayupo. Haya. Baada ya hapo kuna tukasema lazima uweze kusecure pia enable password zako kama endapo umetumia neno password, lakini kama umeambiwa, nikawakumbusha kwamba ukiwa kwenye interview usisecure. Hii ni kwa ajili ya learning na understanding ya network basic device configuration. Lakini ukiwa kwenye mtihani, pata alichokuambia ufanye. Yaani akikwambia atumia password, usisecure wala usitumie secret. Iache kama ilivyo. Kwa hiyo kusecure tunasema service password encryption, ambako baada ya hapo tukamalizia na kitu tukasema kusave configuration. Kwa jana tukaangalia hichi pia, ambako tukasema ili uweze kusave unaweza ukasema copy ukiwa kwenye privilege mode. Unaweza ukafanya yafuatayo. Kwanza ukacopy copy running config startup config, alafu ukasema write memory, zote ni majibu. Ukiwa kwenye global configuration mode unatakiwa kutumia neno do. Kwa utaanza na neno do copy running config startup config. Alafu kama utatumia write utasema do write. Kama utatumia write memory utasema do write memory. Yaani ukiwa kwenye, in short ni kwamba ukiwa kwenye global configuration mode, ukitaka kufanya command yoyote ya privilege mode utaanza na neno do. Kwa hata kama ni kushow naweza nikasema show command. Show command pia tuliangalia. Hata kama ni kushow nikiwa kwenye privilege nitatumia tu neno show, show running config hivyo. Lakini nikiwa kwenye privilege, I mean kwenye global configuration, manake hapa nitaandika neno do show running. Kwa hiyo chochote cha kule Cha kwenye privilege nikikirania kwenye global naanza na neno do. Sawa? Kwa mfano labda nataka ku show clock, naweza kusema do show clock. Kwa kila kitu kinaanzia hapo. Labda nataka ku show version, nasema do show version, version ya operating system yangu. So nikiwa kwenye global. Lakini nikiwa kwenye privilege naandika hivyo show clock, show version. Kwenye recap kuna kitu ambacho tumesahau au kuna idea yoyote labda ulikuwa unasoma leo ukapata kuongezea, tunaomba tuseme. Kama hamna tunaweza tuka kama dakika mbili hivi, kama dakika moja, kama kuna mwenye idea aseme, kama haitatokea tuendelee. Karibuni. Kama kuna mahali labda tulisoma na recap hii lakini bado tumekupoteza, unaweza ukaongea tukasema kabla hatujaenda mbali. Wakati tunatafakari naendelea kusoma.
Mr. Johnson,
Ndio.
samahani bana, nimechelewa kuingia hapa, nimekuta unaelezea, sijajua tunaongelea kipengele kipi leo.
Kwa sasa hivi tulikuwa tunafanya recap ya jambo la jana. Jana ulikuwepo
Oh. Jana nilikuwepo, ila mambo ya global na sijajua nilikuwa
na privilege configuration mode.
hizo privilege user mode hizo na configuration mode jana ndo nilikuwa nazikumbuka.
Sasa configuration mode ndio inaitwa global configuration mode kaka.
Ah, kwa jina lingine.
Mimi naomba nitamke kwamba kwanza naomba nifanye correction. Haitwi configuration mode, inaitwa global configuration mode.
Okay.
Tumeelewana wote? Asante kwa swali hilo. Jana nilisema nilikuwa natumia sana configuration mode of course, lakini nilikuwa naruka ile neno global configuration mode. Yaani ndo hiyo hiyo. Yaani mtu akisema config t ndo anaenda huko huko kwenye global configuration mode ambako ni here. Here. Kwa hiyo hapa pamezaliwa kutokea hapa. Kwa hiyo mtu akwambia global configuration mode actually ndo hiyo hiyo nini? Configuration mode. Kaka hapo sasa nimekuweka clear.
Yeah, hapo iko poa, nimeelewa.
Asante sana. Mwingine karibu. Mwingine karibu. Tuko sawa eh? Nawakaribisha. Mwingine? Okay. Basi sawa. Kwa recap hiyo tuendelee basi kama wote tuko sawa. Sasa leo tunaendelea na basic device configuration ambako tutaendelea kucover zile parti za maswali kule. Maanake tunapoendelea kufanya tunazidi kucover baadhi ya sehemu kule. Cha kwanza tumesha kukamilisha. Cha pili sasa ni interface configuration ambako kuna router configuration za interface zake, kuna switch configuration interface zake na host configuration interface zake. Sasa ukiwa unafanya interface configuration, sawa? Nitaandika hapa. Ukiwa unafanya interface configuration IPv4 au IPv6 ni ya muhimu sana. In short, IP address is unimportant and ni lazima inform hapa sasa ni lazima, yani usipokuwa na address huwezi ukafanya configuration ya interface yoyote unless una mpango wa kufanya routing. Sasa tukumbuke kwamba kwenye zile layer za network TCP/IP ziko nne, na wengine watasema tano, it's okay. Huwezi ukaiacha interface layer au kwa nyingine tumezoea network layer ukafikiria kwamba utafanya interface configuration, haitawezekana. Kwa hiyo hapa lazima tuelewe IP addressing. Sasa nita brief kidogo sana kwa sababu tumeenda kufanya kama wengine tushasahau kidogo, so naamini wote tumepita huko, lakini tuna deal na IPv6, IPv4 huko mbele. Naomba tena nisisitize, huko mbele Mungu akitupa neema na kibali cha kuendelea, tutakuja kuangalia IPv6 kwa sababu nakumbuka kwenye oral yetu tuliulizwa IPv6, oral yetu tulifanya sisi.
Uwezo wa IPv6. Sasa kama ulikuwa ufahamu IPv6 utofauti wake na IPv4 unachanganyikiwa. Na IPv6 niongee tu general, ni kama ilikuja kufanya kile kitu ambacho NAT ilikifanya mwanzoni kwa ajili ya IPv4. IPv4 ni kwamba imejaa. Yaani sasa hivi mimi hapa niko nina switch, nina PC, sijui nina desktop, nina simu. Tayari nina vifaa almost vinne ambavyo vinatumia IP address. Sasa IPv4 ikawa scarcity, yani unaisha. Ndio ikaja issue ya private IP address ambayo lazima uijue. Ukiwa unafanya network design lazima ujue kuna private IP addressing na public IP addressing. Sawa? Alafu baadaye sasa wakaona private IP address haiwezi ikaenda pia hata kwenye internet, wakatumia kitu, wakaja kuleta kitu kinaitwa NAT, Network Address Translation. Pia hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kuconserve IP addressing, IP addresses za version 4 kwamba zinaisha sasa zenyewe tu si 32 ni 32 bit, eh? Si ndio? Kwa hiyo unakuja ni 2 power 32, 2 power 32 unakuwa ni sijui ni kiasi gani. Kwa hiyo zikawa zinaisha na demand inakuwa kubwa, wakaweka NAT ambako kuna ile NAT, wakaja wakaweka sijui dynamic NAT, static NAT, yote ile ilikuwa, lakini unakuta mpaka wakaja kufanya NAT overloading ambayo mpaka sasa hivi tunatumia kwamba interface moja tu ya public ndio itumike kwa hudumia wengine wote, haijalishi wako wangapi ndani. Of course ikawa ina save, maana yake ilikuwa inamaanisha kila kifaa inabidi kikiingia kwenye internet kiingie na public IP yake. Ngoma ikawa ngumu, kwa akaja hiyo overloading, NAT overload, tutaona huko baadaye kwa sababu kwenye maswali inatoa, ila natoa hizi overview ili unielewe. Baadaye ndo wakaja wakaleta IPv6 ili kuondoa kabisa hilo tatizo. Sasa kwenye oral watakwambia differentiate, walituuliza ilikuwa ni utofauti kati ya IPv6 na IPv4, utaje nne kwa in term of capacity yake, in term of scalability yake, yani walitaja baadhi ya vitu, nadhani siku zikifika nitakuwa nimeshakumbuka, lakini mojawapo ni ile capacity, kwa sababu IPv6 biti zake ni 128. Kwa hiyo nikichukua 2 raised to 128 unaweza ukaniambia, unaweza ukaona jinsi gani ilivyo nyingi. Umeona? Kwa hiyo ni nyingi kweli kweli. Kwa hiyo sasa kwa sisi tunatakiwa kujua private IP address. Kwanza ni nani zile classes za IP address kabla hatuja configure IP routing. Kwa hiyo nikitumia class unajua ni class gani. Sasa baadaye ndio kaja mambo ya subnet sijui na nini, lakini kuna hiyo private IP addressing na public IP address. Ukiambiwa private IP address maana yake cannot be routed to the internet. Only use, inatumika within an organization. Yaani kwa kuna organization 10 zote tunaweza tukatumia IP moja. Kwa sababu ni inakuwa ndani yetu tu. Yaani kila mtu anatumia anavyotaka yeye. So hazilipiwi, hazijabia allocated. Lakini ukija huku lazima waseme watu wanaitwa kina IANA. IANA, Internet, IANA, Internet Assigned Network Authority, sijui. Nishasahau kirefu chake. Yaani wao ni wa kimataifa, lakini huku kuna Afrika, Afrina ambayo inasimamia kwetu sisi Afrika, yani upande wa Afrika, lakini zote ziko chini ya IANA. Hii hapa lazima ununue. Ndio maana wale watu wa web mtakuwa mnaelewa. Ukitaka kuhost website lazima uwe na public IP. Yaani lazima uwe nayo. Na public IP, yani zile mfano unasema youtube.com, sijui google.com, zile ni DNS, lakini nyuma yake kuna IP lazima iwepo, ambayo ni public. Lazima, yani lazima. So na imelipiwa ile na hamwezi mkafanana. Hii must be unique. Hii hapa lazima iwe unique. Lazima iwe unique. Kwa hiyo sasa kwenye private kuna range. Naomba nitaandika tu roughly hapa, msichoke ili tuelewe. IPv nini? Class ni muhimu ukasoma. Kuna class A, kuna class B, kuna class C, kuna class D. Sawa? Na kuna class E. Sasa E na D achana nazo. Moja na tu, E hapa ni kwa ajili ya multicast, hii hapa ni kwa ajili ya reserve for research purpose. Achana nazo hizi. Ila hii multicast ni muhimu kaijua. Ila kwenye Kuona kwenye multiple choice, sijawahi kuona wanakomplicatisha sana mambo multicast address inayotumika sio kufanya nini hapo. Ila ukiwa una plan za kusoma CCNA lazima ujue hii multicast address, kwa sababu kuna multicast address kwa ajili ya routing protocols, multicast address inayotumika kwa ajili ya trade protocol hivyo, hata IPv4 na IPv multicast address hivyo. Class C ni lazima ujue, class B lazima ujue na class A. Sasa kwenye hizi class ndio kuna hizi private IP. Nikishazitaja hizi private IP, tutaenda huku. Sita concentrate sana huku sababu hatusomi theory. Ambako ni 0 hadi 127 class A. Hii inaenda 128 hadi 191. Hii inaenda 192 hadi 223. Hii inaenda 224 hadi 239. Hii inaenda 240. Aisa, inabidi uzijue hizi. Unaweza kukaa nazo kwenye nani? Multiple choice. 240 hadi 255. Sasa nikishasema hivi maana yake naweza kaanza hivi ni IP address eh? Eti tuulizane, hii ni IP address. Ndugu zangu,
Nani?
Naam.
hiyo 0.0.0.0 ni IP addressing.
Uko tu. 0.0.0.0 au
Ndio.
Ndiyo,
unamaanisha 127.0.0.0?
Hapa.
ndiyo ni IP address.
Na inaweza ikaallocatiwa kwa host. Yaani tunaweza tukampa host.
Hapana, mara nyingi kwanza, sio tu hivyo, mara zote ID ni ile IP ya kwanza kabisa ndo network ID.
Sasa ya of course. Hii ya kwanza hii kuna inaitwa special addressing, ambako naweza nikaongezea hapa kwenye baada ya private kuna kitu kinaitwa special address. Ambao special address ya kwanza ndio hiyo 0.0.0.0. Ndio maana tukifanya n, hii inaitwa n addressing. Maanake nikiwa ninafanya configuration ya static routing kwenye default, ile default, kuna mtu amewasha mic. Ile default, kuna mtu amewasha mic inaniumiza masikio kidogo. Yes, asante. Ile default, ukifanya default routing lazima utumie hii. Hii ni special addressing. Lakini 127 actually iko kwenye class A, na hata hiyo 0 kwenye class A. Hata 127 pia iko kwenye class A, lakini haitumikagi kwa sababu hii ni na ni link local au loopback interface ambayo inatumika kutest connectivity au network stack kwenye kompyuta yako.
Ni loopback.
Kwa hiyo ukitaka kufanya troubleshooting hata ya device yako kama network iko okay, unaweza ukaping tu 127 dot any address kutokea hapo. Sawa? Itaenda tu. Kwa hiyo ukiona haiendi maana yake ni kimeo tayari, network interface inawezekana ina shida. Kwa hiyo sasa loopback interface ambako ndo hii hapa yote. Na ikianza IPv4 inakuwa kwenye octet 4. IPv4 na representiwa in 4 octet ambako ni 0.0.0.0 mfano, au to add 255 255 255 255, yani ina range mpaka hapo. Kwa hiyo ni network address, broadcast address. The last address is always the broadcast address. Sasa the network address and broadcast address haiwezi ikasainiwa kwa host, yani huwezi ukaiassign. Sawa, huwezi ukaiassign, huwezi ukaiassign kabisa. Kwa hiyo sasa nisemeje, kila octet inakuwa na 4 bits, I mean 8 bits, eh? Kila octet inakuwa na 8 bits. Octet sijui ndio hivi inaandikwa as 4 bit, 8 bits. Kwa ni bit 4. Sasa pata muda fanya conversion, Soma kuhusiana na IPv4. Naomba mimi naishia hapo kuhusiana na IPv4. Sasa sisi tutatumia class C kwa leo, ambako hii kwenye baada ya hapo sasa kila group, kila class ina private. Class A private yake ni 10.0.0.0 hadi 255.255.255.255. Ah, no. Hapa ni 10 mwanzoni. Hivyo. Kwa block lolote ukiona limeanza na 10 dot, hiyo ni private ya class A, haiwezi kwenda kwenye internet. Haiwezi. Sawa eh? Yaani hiyo haiendi kwenye internet. Class B hii hapa inaanza 192.12 16 dot 16 12.0/0/12 hadi 172.16.100.31.0.255.255/12. Sasa unaweza ukashangaa kwa nini 12 na tunajua default mask ya IPv nani class B ni 16. Kuna kitu kinaitwa supernet. Supernet ni inverse ya subnet. Una reduce. Subnet tunaongeza host bit, lakini supernet tuna reduce network bit. Sawa eh? Kwa hiyo iache hivyo hivyo, tusiongee sana nikawachanganya. Hayo yaachane nayo. Ya muhimu kwanza uelewe hizi private, uelewe hizi vichache nilivyoviongea hapa na jinsi ya kuja kufanya hivi vitu tunavyotakiwa kuvifanya leo. Sasa hatuwezi tukaenda huku kama huku watu hawaelewi. Kwa hiyo ukipata muda hakikisha ndugu zangu tuna discuss hivyo. Hata ukipata desa unaweza kushare kwenye group pale watu tukadiscuss kuhusiana na IP ili watu tuwe vizuri. Usipoelewa IP nisikudanganya ufanye network. So net, yani itakusumbua. Itakusumbua sana. Haya, tunakuja 192.168.0.0 slash kumi na ngapi? 16, ambako itaenda 170 192.168.255.255.255/16. Kwa hii ni class C ambayo tunatumia. Kwa hiyo wapo hapo wamewapa organizations uhuru wa kutumia yoyote wanayotaka wao. Sawa? Hata ukatumia hii ukaja ukaweka slash 24 ni wewe, maana yake umefanya subnet ni wewe. Yaani wewe hata hii hapa ni wewe. Kwa hiyo sasa kuna swali kwenye private IP address, au kama nimekosea kuziandika mnaweza mkaingia Google hapo fast ukasema bro, hapo umechanganya kidogo au umefanya hivi. Karibu.
Halo Mr. Minji, samahani kidogo.
Ndio.
Nilikuwa naomba urudie hapo, ulisema kwamba hiyo class A haiwezi kuingia kwenye network au sijui nimeelewa vibaya kwamba ukikuta sijui na 10 hapo haiwezi kuingia kwenye network. Hebu naomba urudie unielezee kidogo class A, B na C, yani jinsi inavyofanya kazi like.
Hichi okay. Class A inaanza kwenye class kuna presentation mbili. Kuna decimal presentation na binary presentation 0 0 and 1. Sasa hizi ni decimal presentation. Inakuwa rahisi kwa sababu ndo tunatumia na tunaelewa kirahisi. Sasa class A inaanzia 0 hadi 127. Ila hii 0 ambako ukiandika utaandika 0.0.0.0. Ukisema uandike 27 utaandika 127.0.0.0. Ukisema uandike, lakini hii ya kwanza na hii ya mwisho zote hazitumiki kwa sababu zimewekwa kwenye sehemu inaitwa special address. Hii ya 0 ni ile ambayo tunatumia kwenye any address, ambako ukiconfigure tutakuja kuona configuration ya routing, tutasema default route. Lazima una default route kwamba traffic zikionekana hamna route yoyote basi zipeleke huko. Tunatumia default route ambayo hii inaitwa N, maana yake inatumwa kokote huko ikapambane mbele kwa mbele. Ya pili, naomba nisitumie link local. Link local ni kwenye IPv6, nisije nikaanza kuwachanganya hapa. Alafu ya pili ni hii 127 ya mwisho. Hii ya mwisho pia wamespecify, mwenzetu ametukumbusha vizuri, ni loopback interface. Nikasema hii ni loopback interface Na hata kwenye kompyuta yako inatumikaga kama kutesti TCP/IP stack. Nikisema hivyo, unaweza ukaingia kwenye CMD command ya kompyuta yako ukajaribu kutest, je, hivi hizi interface zangu za network ziko fresh? Ukiping tu, hata usipokuwa kwenye network, haihitaji hata uwe kwenye network. Ndio maana wale watu unaona na ping, ndio maana wale watu wa nini wa database, nadhani mko huko. Kuna ile local host, eh? Ile local host bila hii IP, ukija kuchunguza ile IP inakuwaga hii, kama sijui kama umeshachunguza ya XAMPP ile mna install XAMPP, sijui mnafanya database, ile local host huwaga zinatokea huko, yaani utaona ni 127 dot ngapi. Kwa hii hapa huwaga ipo kwa ajili ya kutest network TCP/IP stack kama network iko vizuri, network interface card yako. Kwa hiyo hizi hatuzitumii, usio ukazikuta umeziassign kwa watu au nini. Sasa class A itaanzia 1 hadi 126. Japokuwa ukikuta range ya wamekwambia uchague range ya class A utachagua hivi ndio, ila ukitaka uwe more specific, hii ndio inayotumika. Hii ni class A lakini iko kwenye special pia address. Hilo ndio nilichokuwa namaanisha kwamba kitu gani hakitumiki ni hizi mbili, sio class A yote, inaanzia hapa. Lakini kwenye hizi classes kila block limetengenezewa special na ni private IP address ili kutumika kwenye organization. Hizi zilikuja kwa ajili ya issue ya IPv4 scarcity. IP version 4 zilikuwa zinaisha. Kwa hiyo wakafanyaje? Wakatengeneza private kwa ajili zitumike kwenye organization, wakaintroduce kitu kinaitwa NAT, Network Address Translation, kwa ajili ya kuzitranslate hizi kwenda kwenye internet kwa kutumia public. Kwa hiyo nikija kwenye class A ili block peke yake sasa si range si 100, si 1 hadi 126, maana yake 10 iko hapa katikati. Maana yake hii 10 ndio iko kwenye private. Kwenye class B hii 176.16/12 hii hapa ndio inakuwa kwenye nini? Kwenye private mpaka hapa ina range mpaka hivi, yani ina range kwa hapa mwisho ni 31. Kwenye class C ni 192.10 168 na kuendelea mpaka 255 255. Hizi ndio private ambazo zinatumika kwenye organization. Hata huko kwenye sehemu labda unajitolea mfano, au kuna sehemu umeajiriwa nao sio serikalini au huko serikalini, ukienda kuangalia ile block la network utaikuta tu ni na range hapa, yaani lazima ukute na range hapa. Ila sasa kwenda kwenye internet, kwa mfano nataka kwenda kwenye internet ya YouTube, utaona kuna IP hapa imekuja, hii hapa, naomba ni copy tu hapa dakika moja ili wote muone vizuri. Utaona hapa kuna IP na reply hii hapa ni 172, lakini haiko kwenye private kwa sababu private inatuambia ni 16 hapa katikati pale 16 hadi 10 hadi 70 hadi 31. Maana yake ikiwa 16, ikiwa 20, ikiwa 30 zote bado ni private IP ya class B. Ila hii ni 217. Kwa hiyo utagundua kwamba YouTube kweli sisi tunaitem kama YouTube, lakini kiuhalisia public IP yake iliyolipiwa ni hii hapa na ni moja tu, huwezi ukaikuta pengine popote. Kwa hiyo Ayana wana allocate hizo nani kwenye regional address assigning, afu wale regional wana assign in term of content, continent, sijui Africa, sijui wapi Africa. Sasa wale ndo wanakuja unaenda kununua kwa IP. Hii inauzwa, hii inauzwa, public inauzwa. Kwa hiyo wanaitengua kuacha hizi private, wanainyafua hapa yoyote. Sasa hapa kwenye hapa yoyote, kuacha hizi private, lakini kuacha private na hizi special. Kwa hiyo wananyafua yoyote, wanakuuzia kama hajaipewa mtu, zote zina list kwamba IP ni ya nani. Ndio maana ukiingia popote pale unaonekana na hata ukitumia VPN inakupeleka Somalia ndio, lakini ile Somalia kuna mtu amelipia ile IP, ndio maana unaonekana huko kule. Kwa public IP yoyote inalipiwa. Kaka, nimekujibu swali?
Ndio brother, nimekupata.
Asante.
Shukran sana.
Okay, kuna mwingine mwenye swali? Okay, kama hamna basi tuendelee. Sasa baada ya kuzijua hizo private, mimi naomba sisi tutajikita kwenye kwetu sasa hapa, tutajikita kwenye public. Sasa siwezi kuiandika, ni yote yaliyobakia. Public IP ni yote yaliyobakia. Haya. Sasa router interface, ndio.
Samahani Mr. Minji. Samahani Mr. Minji. Tumeona hizo private IP address jinsi zilivyo Zinavyo arrangika. Kwa mfano hiyo class C 168, 192.168, like hivyo. Hizo public IP addresses zinakuwaje?
Na ni hivyo hivyo.
Yaani jinsi ni hivyo hivyo.
Yani kwa mfano, yani inategemea sasa na yani, of course. Kwa mfano, ngoja niongee kitu. Default mask. Kuna default mask, lakini kuna kitu kinaitwa subnet. Ile subnet sio practical. Ni practical in term ya sio simulation. Lakini lazima ufanye kwa nani. Kama labda kama mtasuggest tusome siku moja kwa watu ambao tukumbushane itakuwa vizuri. Lakini subnet, default subnet ya kila nani. Hii class A ni /8. Maana yake nikitaka kuiandika nitaandika hivi, mfano labda 1.0.0.0, subnet yake itakuwa 255.0.0.0. Hiyo ya kwanza. Class B default yake ni 16. Sasa usishangae unaona kwenye private kule 16, I don't care, hiyo imesha definiwa hivyo, hiyo ni nani. Na ukitaka kuiona, ukitaka anyway, nitaongea hapo mbele. Class B ni hivi. Kwa hiyo utakuja kwa mfano hapo simeanzia 128. Kwa hiyo naweza nikawa na 128 mfano au 129 mfano .0.0.0 itakuwa ni 255.255.0.0.0. I mean hivyo. Kwa block mbili ikiwa 16, maana yake inamaanisha biti 16 za mwanzo zina represent network, kwa sababu network IP address mfano hivi ina network portion na host portion. Nikiweka /24, hii hasa ni ya class C, tutaishia hapa. Class C ni 24 ambayo inaweza ikawa ni 192.168.10.0, itakuwa 255.255.255.0. Hii subnet una represent, nimeingia kwenye subnet kwenye IP kidogo, ngoja tupeane idea, naona nisije nikawacha. Hii IP ikishakuwa hivi, mfano class C, hii ni /24, inamaanisha nini? Hii ni mask au subnet represent which part is host, which is network part. Sawa? Ikiwa hivyo, maanake inamaanisha biti 24 za mwanzo ni moja, high ni 1, yani ziko 24. Kwa hiyo maana yake kama nikizitenga kwa 8 8, naomba tusikizane, usichoke, it is better tukaelewana hapa, kwa sababu unaweza ukaingia kwenye mtihani ukakutana ni umepewa IP ufanye subnetting ndio uendelee na vitu vingine vyote. Sasa kama uelewi IP representation yake inaweza ikawa changamoto. Kwa hiyo kama tuna solve hivi, tusikizane kwa makini, tusichoke. Kwa mfano sasa hiyo 2524 nikaamua kuipresent kwenye bit, maana yake inamaanisha bit ya kwanza mpaka ya 24 ziko ngapi? Ziko moja. Kwa hiyo ni naandika hapa 1 2 3 4 5 6 7 8. Hii inatenganisha ya kwanza. 1 2 3 4 5 6 7 8 inatenganisha ya pili. 1 2 3 4 5 6 7 8 inatenganisha ya tatu. Ukishatenganisha tatu sasa zimefika 24. Maana yake hizo nyingine ni 0 0 0 1 2 3 4 5 6 7 8. Nimesema biti nani, block moja, octet moja, nimeandika mahali hapa. Nimesema kwamba octet moja hii hapa. Nimesema IP represented in 4 octet. Each octet has 8 bits. Kwa hiyo inaweza ikawa 0 au 1. Sasa ukishaambiwa 24, maana yake hizi zote zina nini? Ziko hai. Sasa maana yake ni nini? Nikikupa IP address labda 192.168.10.0, unganisha hii na kila block. Kwa hiyo maana yake nikitaka kujua IP hapa, hii itaunganika na ile block la kwanza hapa. Sawa? Hii hapa itaenda kwenye ile block la pili. Na hii hapa itaenda kwenye block la tatu. Na hii ya mwisho itaenda kwenye block la nne. Sasa hii ni IP conversion, tuelewane. Ambako ili sasa uweze kupata networks na subnet unazifanyia end operation. Naomba hapo usichanganyikiwe, sitafanya chochote. Kwa hiyo hii ita represent network huu upande huu, yani by default, yani hata usio unahangaika kufikiria. Ukishaona ni 24 unajua kabisa ni bit 24. Kwa hiyo hizi block zote za mwanzo hazitabadilika, zitabaki hivyo hivyo. Kwa hiyo kumbe huku kunakuwa ni network part, hii ndio inakuwa host part. Tusikilizane. Kwa hiyo Inategemea. Wakikupa 16 maana yake inaishia hapa hivi, huku kwingine kutakuwa ni 0 0. Wakikupa 8 maana yake huku kwingine kote huku ni 0 0. Kwa hiyo la kwanza peke yake ni 8. Kwa hiyo ukipewa 192/8, hata haya sio network, yatakuwa ni 0 0, kwa sababu ukishaweka sifuri hapa, ukizidisha sifuri na haya huku utapata sifuri, ila ukichukua sifuri na sifuri unapata sifuri, moja na moja mara 10 unapata 10. Hizi si moja moja zote. Kwa default unatakiwa kuconvert kwanza hii, lakini naomba nisiende kule nisiwachanganye. Naomba tu tushike kwanza, alafu tutakubaliana tuandae session ya kufanya hivi vitu kama tunataka kuenda deep sana, kama yani itakuwa ni ngumu kwa mmoja mmoja kupitia mwenyewe, ili tusiwe na theory nyingi. Sawa eh? Sisi tunakubaliana ili tuendelee kwanza, au anyway niulize hivi, kipindi nani discussion ya leo ina changamoto?
Hapana.
Ah, iko vizuri, tuendelee.
Sasa niwaombe kwamba tutakuja kuandaa session ya IPv kudiscuss wote, lakini kwa kaka uliouliza swali, naomba tu nikwambie tuna represent hivi nyingine hizo class B, class A, C zilizo remain, ila huku nyuma kuna kitu kinaitwa subnet ndio kinachomaanisha kinachokuwa represent. Kwa hiyo hata huku walidefine kwamba subnet ya hii hapa by the way ni /8. Class A ni /8 inabaki hivyo hivyo. Class B itaenda 12. Hii ni subnet, ila nikwambia inakuwa supernet kwa sababu tayari class B tunajua default ni 16 ila imerudishwa 12. Na class C ni 16. Tunajua ni 24 lakini imerudishwa 16. Kwa hiyo ni supernet. Kwa hiyo ukipata muda angalia IP conversion to change binary to decimal to number. I mean binary to number. I mean binary to number au decimal. Ila kama tutapata nani tutakubaliana tu tutaanzisha hichi kitu tukikaza. Kwa hiyo sasa tuko pamoja eh? Hello?
Tuko pamoja.
Tupo, tupo, tupo.
Tutatumia hii ya class C ya private. Kwa hiyo tutarudi sasa kwenye network yetu ya jana. Hii si mnaikumbuka? Tulifanya basic configuration baadhi. Haya. Tutakachokifanya tutatengeneza, unatakiwa kufahamu kwamba router interface inakuwa ni gateway of the host connected to it. Sio kwa hivyo inaandikwa router interface inakuwa ni gateway ya host ambayo imeconnectiwa. Hii nikiwa ninazungumzia kwa upande wa hapa, mantiki ya hapa. Kukiwa kuna router nyingine is not a gateway. Itakuwa kama gateway endapo tutakuwa tuna default route. Lakini kwenye host au local LAN hii hapa inakuwa ni nini? Ni gateway. Sawa? Na kila router interface have different, inakuwa has what? Has different what? Subnet. Yaani kwa mfano tungekuwa tuna karouter ki switch kingine hapa na kiconnect tu direct kwa ajili ya kuelezeana. Kimeconnectiwa. Usije ukaweka IP ya huku ukaifananisha na ya huku, itafeli. Hii ni network nyingine, hii ni network nyingine. Tukiwa tunasoma vile utakuja kuelewa kitu. Hii ni network nyingine, hii ni network nyingine. Kwa hiyo sasa baada ya hapo mimi naamua kwamba network yetu hii ya jana hapa naipa IP hii. Naweka slash ngapi? Labda .10.0/24. Maanake nimeamua kutumia subnet ya 24. Hii hapa naitoa. Kwa hata wao wataweza kukuambia kwamba interface fulani configure IP hii. Wanakuambia kabisa. Wao wanatakiwa tu kuzijua hizi interface hapa. Sasa kwenye device hatuweki hivi ili kuzijua. Tunaona hapo naziona interface 01 sijui tutaangalia show command. So ili kuconfigure sasa IP utafanya hivi, utaingia kwenye router. Sawa, utaandika neno enable, itakuja itabadilika.
Naonyesha tu hapa. Utaandika neno config terminal, itabadilika, itakuja hivi. Hapa utaingia kwenye interface, ambako sasa interface yako ulioambiwa au unayoiona hapo, kwa mfano hii ndio utaiandika interface gigabit 0/1. Sasa nimeandika hivyo, lakini unaweza ukaandika pia kirefu, yani ukaandika hivi gig, yani kama ilivyoandikwa pale gig gig 0/1, au ukaandika gigabyte, ndio hivyo inaandika gigabyte 0/1 hivyo, kama imeandikwa hivyo, lakini kama inaandikwa hivyo tutaiona. Ukishaandika utakuwa kwenye interface mode ambayo itakaa hivi, sawa. Hapa utaconfigure IP kwa kuandika hivi, kwa kuandika command ifuatayo. Sasa hii ni kwa wote, utasema, utaandika neno IP address, utaandika IP yako. Baada ya hapo utaandika subnet. Ndio maana ujue zile slash notation, ikiwa 24 CDR notation. Sasa CD nini notation? Kwa hiyo unatakiwa kujua ukiambiwa slash 24 ni ngapi, ukiambiwa slash 12 ni ngapi. Anza kujifunza kwa kutumia default kama wewe sio mzuri kwenye subnet, unless mpaka tumejifunza au tumekumbushana au tumediscuss. Kwa hiyo ukishaandika IP address, IP, utaandika subnet, utabonyeza enter. Ukishabonyeza enter, enable interface by write by run command no shutdown. Sawa? No shutdown. Hii hapa ni kwa router. Kwa hapa sasa naweza nikafanya assignment. Huku ni switch. Switch tutakuja kuiconfigure SVI, switch visual interface. Kwa naweza nikasema namba moja nitaitumia hapa. Kwenye switch nitakuja kutumia namba 2. Alafu hawa host tutawafanyia configuration za DHCP. Kwa hiyo sasa mimi nitakachokifanya nitaingia kwenye router yangu, maanake kwenye router hapa nategemea kuja na kitu cha namna hii. Nitakuja kwa 192.168.10.1. Hiyo slash 24 ni 255.255.255.0. Slash 24 maanake zile biti za kwanza zote ni moja moja. Sasa ikiwa moja moja conversion yake ni 255. Sawa eh? Kwa hiyo itakuwa hivi. Hichi ndio kitakachokuja kuwa hapa. Maanake kwenye switch nayo nitakuja kuwa na kitu cha namna hii. 10.2 255.255.255. Sawa? Sasa basi tuanze na router ili tuendelee mbele. Tuko pamoja?
Tuko pamoja jamaa.
Sasa mtanikumbusha zile password nishasahau. Naingia hapa kwenye router. Hivi nilizitoa au sikusave? Mbona zimetoka? Tulizidisable. Tulidisable kitu gani? Net what? Net group. Ngoja ni crack kwanza. Kwenye packet tracer unapata kirahisi. Ukija kubonyeza tu hapa inakuingiza. Alafu unarudi mwanzo. Naomba niangalie hivi password ni kitu gani? Net group 1. Niliandika net group 1. Sasa hii achana nayo ndio andika hapa. So sisi tumeshaingia kwenye router. Unaweza ukaangalia interface. Sasa command to show interface first, andika hivi IP of the interface. Unaweza ukaandika hivi show IP interface brief. Hii itakusaidia kuonyesha. Sasa ukiwa kwenye nani nilisema unasema neno do show kwanza. Do show IP interface brief. Kwa hapa inaonyesha interface za router ni hizi na ziko administrative down status yake, yani maana yake hizi ni lazima uweke no shutdown. Ni tofauti na switch. Kwa hiyo lazima uandike neno no shutdown. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kuingia kwenye Kuangalia kwenye router yako ulikuwa unahitaji iwe interface namba ngapi? Namba 1, interface ni hii. Kwa hiyo nitaandika tu interface. Sasa naweza nikaandika hilo neno lote gigabyte au nikaandika robo alafu nikabonyeza neno, nikabonyeza tab kwenye kompyuta yangu itanipeleka lote. Au mwingine akaandika tu gigabyte 0/0. Yuko sahihi kabisa. Yuko sahihi. Tayari tumeshaingia kwenye interface mode ambako hata kwenye interview wakikwambia ingia kwenye interface inabidi ufuate hizi procedure unless kuna VLAN. Tukishasoma VLAN kuna vitu vitabadilika. Kwa hiyo hakikisha tunavyosoma hivi una practice ili uwe active. Nadhani tumeshapita wengi. Lakini tuna discuss kukumbushana. Kwa hiyo kumbukisha ili ukumbuke vizuri wakati kwenye VLAN tutakuja kufanya tofauti, interface tutaifanyia sub interface. Kwa hiyo kama huku hujapitia unaweza ukapata changamoto. Kwa hiyo nitaandika ile IP address, nitasema IP address. Nikiona sielewi naweza nikaweka alama ya ulizo. Itaniambia unatakiwa kuandika IP address ambayo utaweka kwenye terms A B C D. Hiyo inamaanisha ni A ni octet 1, B ni octet 2, C ni octet 3, D ni octet 4. Kwa hiyo nitaandika ile 1.192.168.10.1. Tumekubaliana ni moja. Nitaweka tena alama ya ulizo, wala usipate shida, weka alama ya ulizo. Inakutaka uweke subnet ambayo tumesema ni 255.255.255.0. Nitaweka hivyo. Nita enter. Nikisha enter tayari imeingia. Nikisema tena do show IP interface brief, utaona kabisa pana IP ndio, lakini iko shutdown. Kwa hiyo siwezi nikafanya chochote. Kwa hiyo ukumbuke kuienable kwa sababu hata kwenye interview ukaisahau, wakija kuangalia hizo configuration zako watajiuliza huyu mtu haja enable hizi interfaces zitafanyaje kazi? Maana yake utakuwa umefanya configuration ya router lakini haifanyi kazi. So unatakiwa kuandika no shutdown. Ukiandika hivi kuna message itakuja, lakini kuandika do write to save ili uendelee na configuration zako. Nasisitiza, tulizungumza jana kwamba ni vizuri ukasave kwa sababu umeme ukikatika unapoteza kila kitu. Kwa hiyo ni vizuri ukasema do copy au do write. Baada ya hapo ninasema tena do show IP interface brief. Sasa hivi unaona iko up up. Protocol ni up, status ni up. Sawa? Eh. Kwa hapa iko active. Status ina represent kwenye ile cable plugging. Lakini hii protocol ina represent layer 2, lakini pia na hiki. Ukiweka IP inakuja. Sawa? Eh? Ehe. Baada ya hapo manake sisi tuna save do write. Tunakuwa tumemaliza interface configuration kwenye router. It's not a case. It's not a case kabisa. Kwa hiyo hapa tumeshafanya configuration. Hapa tumeshafanya configuration ambapo tumeandika IP add 192.168.10.1 255.255.255.0. Alafu tukaandika hivyo no shutdown. Sawa eh? Haya. Baada ya hapo sasa tunaenda kufanya configuration za switch. Very easy. Sasa configuration za switch lazima ufanye kwenye visual interface. Yaani switch ni layer 2, haitumii interface, haina physical interface. Zile interface zake by default ziko active. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya, unatakiwa kuelewa concept ya VLAN. Sitazungumza sana, lakini switch by default ina VLAN. VLAN ni visual LAN ambayo ina separate broadcast domain. Switch by default ina belong to a single broadcast domain. Haya ni maneno tu ya kuongea. Sasa kwenye ile single broadcast domain, ukiwa na wateja wengi au user wengi, switch inakuwa slow. Kwa hiyo wakaleta mfumo wa VLAN kuidivide, ila wakaweka default VLAN ambayo all interface zina belong to default VLAN ambayo ni VLAN 1 by default. By default VLAN nani, tutazungumza VLAN siku nyingine kama tukishakamilisha hapa. By default VLAN switch zote, switch za interface zote zina belong to VLAN 1. Ile inaitwa ni management VLAN. Wengi wanapenda kuiconfigure, kuipa IP address kwa ajili ya management. Hata kwenye hizi practical za utumishi unaweza kukuta watu wanaweka pale, ila nikuhakikishie, soma ile swali vizuri. Huwaga hatuweki kwenye VLAN 1. Sijui kwa wengine wanavyoelewa, lakini nitakuja kukuonyesha kitu hapo wewe mwenyewe utafanya maamuzi. Ukiweka VLAN 1 hata kwenye organization inashutiwa down, ni high risk VLAN kwa sababu ni default, kila mtu anaijua. Lakini kwa leo tutaitumia hiyo hiyo kwa sababu by default switch zote zina VLAN 1.
Kwa hiyo utakachokifanya tutasema interface hii imeshatengenezwa, hamna haja ya kuitengeneza. Interface VLAN 1 hii itakusaidia kuingia kwenye interface VLAN kwa ajili ya switch, alafu ndo utaandika ile IP yako, ila utaandika IP address yako vizuri, alafu utaandika pia no shutdown, lazima uandike. Naomba kwenye VLAN tutaongea siku nyingine sana, lakini sasa hivi elewa kwamba kwenye switch ili uweze kuconfigure interface lazima utumie switch visual interface, iwe ni VLAN 1, VLAN 10, VLAN wote whatever, tutakuja kuona baadaye, lakini sasa hivi tunatumia VLAN 1 ndio iko active, inaweza kupokea IP. Kwa hiyo sasa nitakuja kwenye switch yenyewe pia niliconfigure na oh. Hivi jana hatuja configure switch eh? Ah, tuliconfigure relay. Naomba ni configure basi fast hapa, kuna nisikumbuke. Na configure tu vichache. Host name tulitumia relay kumbe jana. Dura hii inatosha. Vizuri kubadilisha host name. Haya. Lakini pia na domain, IP domain. Sijui kama jana tuliandika hivi. Haya. Sasa hapa ili uweze kunielewa, kwanza tutafanya yafuatayo. Checklist ya interface za kwenye switch. Utafanya show interface status na show IP interface brief. Angalia sasa kwenye interface za switch nilikwambieni zinakuwa active by default. Nimesema do show interface status. Nimesema do show kwa sababu niko kwenye configuration au global mode. Utaona hapa ziko not connected, sawa, isipokuwa namba 13, namba ngapi? Na gigabyte hii hapa pamoja na hii hapa. Ngoja nizifilter. Achana na hii command inayoandika isikutese. Achana nayo. Kwanza ipo huku kweli? Mbona kama huko hamna hii command? Kwa shida hizi switch. Mbona iko? Show interface status. Ah, haituruhusu kwenye status. Haituruhusu au ni mimi nimekosea? Yeah, haituruhusu kwenye status. Hizi ni ndo limitations za Packet Tracer, tuachane nayo, haina shida. Unachotakiwa kuelewa hapo sasa, manake ambayo iko connected ni hii hapa, ambayo kimsingi ukiangalia ndio inaenda kwenye router, ndio maana iko connected. Switch hamna haja ya kuandika sijui no shutdown, yani by default zinakuwa active. Kuna hii 13 na 18 ambazo zinaenda kwenye our user eh. Ukiangalia ni our user 13 na 18, ndio maana ziko active. Nyingine zote ziko not connected. Lakini ukiangalia hapa katikati ndio hicho nilikuwa nazungumzia, zote zina belong to VLAN 1. Nikisema sasa show interface, show IP interface brief, ile command ya pili, utaona kwamba kuna interface VLAN 1 ambayo iko administrative down. Ndio maana ina tabia hiyo, haiko active by default. Ndio maana ina tabia ya kufanyaje, ya kuweza kupokea IP address na imewekwa kwa ajili ya manage switch. Kwa hiyo nitasema config terminal, nitasema interface VLAN 1, nitasema IP address 192.168.10.2 255.255.255.0. Alafu nitasema tena no shutdown. Nikisema tu imeamka. Nikijaribu kuangalia tena do show running, do show IP interface brief, utaona sasa hivi imeamka, iko up up. Kuna swali?
Kiongozi, hivi kuna tofauti kati ya subnet na subnet mask? Sasa
Subnet is equivalent to network. Lakini subnet mask
naona kwenye maelezo yako naona kwenye maelezo yako hapo unatumia subnet badala ya subnet mask, inaweza kawachanganya watu pia.
Ah, okay, asante. Asante kaka.
No.
Asante sana kaka. Hii hapa ni sahihi.
Ile niandika hapo tena ile command hapa. Sawa, eh? Ni sahihi kabisa. Mtu akwambia subnet na subnet mask ni vitu tofauti. Subnet ina represent the network, lakini subnet mask ni ile ina mask hivyo hivyo kama vilivyo. Any question au any suggestion au kitu ambacho unaona labda tumekuruka kidogo au nimekuacha kwenye haya maelezo hapa, ila kwenye VLAN usipate wasiwasi, the time will come tutadiscuss. Hapo tuko sawa eh? Sasa ndio.
Samahani Bwana Johnson, wakati kabla huja configure switch interface yake, hujaiassign IP address, kuna command ulipiga pale show interface brief, ikawa kuna ile nani yes, do show IP interface brief.
Yeah.
Kabla yes, ikawa kuna hii hapo poti VLAN 1 unassigned kwamba unasema iko administrative, sasa iko down, hizo zingine zote ziko
Down. Up.
kuna sawa, ziko hapo, lakini yes, manual yeah.
Ziko nani unassigned but down, yani down maana yake Sasa maana yake ni sorry, ulize swali, sijaelewa bado.
Sawa, yani hiyo poti hiyo ya mwisho kabisa, yani kwenye hizo poti ngapi, sijajua ni poti ngapi hizo hiyo switches, yani hiyo poti ya mwisho ndo sijaielewa, iko administrative, kwamba kwa nini hizi zingine iko up, iko down, up, down, lakini yenyewe iko administrative peke yake down.
24 iko na down. Okay.
Na maana yangu ni kwamba hiyo ni ile port switch ambayo ni ile port ambayo iko used to configure au inatumika kwa ajili ya kufanyia configuration tu peke yake, haitumii ile nini plug in and play. Kwa mfano kama zile unakumbuka hapo wakati tuna set ile network, wale users end users wawili wale tulivyo set uka forward zile nani ikawa connected, lakini hii hiyo poti ya mwisho ya VLAN ulivyoiassign, ulivyoifanya configuration ndo ikawa up. Kwa hiyo swali langu ni kwamba kwenye switch yoyote kuna poti inayohusika kwa ajili ya configuration peke yake au ni poti yoyote unaweza ukaifanyia configuration?
Okay, naomba nizungumze hivi. Cha kwanza tuna switch type ziko mbili. Kuna layer 2 switch na layer 3 switch. Ukisikia layer 2 maana yake haina ability ya kuprocess chochote kuhusiana na layer 3, yani IP address. Hiyo inadili na MAC address frame forwarding, sio packet forwarding, frame forwarding. Na ukiangalia kwenye zile TCP/IP kuna kitu kinaitwa protocol data unit. Kwenye data link layer tuna application layer, I mean, tuna data. Kwenye transmission layer tuna segment kama ikiwa ni TCP, lakini datagram ikiwa UDP. Alafu kwenye network au interface layer ina nani, internet layer ina tuna packet, ila kwenye network interface layer ambako imegrupiwa data link na physical link tuna frame. Sasa hizi switch port nyingine za layer 2 ni frame format, yani zina learn MAC address only. Kwa hiyo ukiplug tu hivi zina share, zinajulikana, okay, inakuwa active. Ila sasa inaifanya switch, sasa kwenye switch ni broadcast domain. Zamani kwenye hub ilikuwa ni collision. Ndio ile kana mambo collision avoidance ikaja ikatoka. Sasa kwenye switch ni broadcast. Kwa hiyo poti zote hizi unazoziona hapa ndugu yangu ziko kwenye broadcast. Maana yake nikiziconnect zote nina user anayetuma packet kutoka port namba 1 kwenda port namba 24. Au wengine wote watapokea zile packet hata kama hataziprocess lakini watazipokea. Maana yake ina lower down the uwezo wa processing kwenye network. Kwa hiyo nikiwa na user 300 au 500, uwe na uhakika network yangu kwenda chini ni dakika 2. Network ikizidiwa inaenda chini. Umeona? Kwa hiyo sasa wakatafuta namna ya kuifanya switch iweze kudivide broadcast. Yaani pale pale kwenye switch naweza nikagawanya traffic kwamba kweli hizi ninatumia frame lakini nataka nigawanye. Ndio ikaja concept ya VLAN. Sasa VLAN ina tabia ya kuweza kupokea packet, yaani ile layer 3 sasa au network interface layer hii hapa. Ndio maana sasa inakuwa administrative down kama zile tabia za port ya router, kwa sababu tunaweza kuassign IP. Inakuwa administrative down kwa sababu ile ni network, ni visual, ni network, ni kama tunavyofanya virtual machine, yaani una VMware lakini unaweza ukawa na Windows Server Linux Kali, sijui Ubuntu ndani. Sasa switch yenyewe ni switch ndio, lakini imewekewa, unaweka VLAN kuweza kugawanya zile broadcast. Maanake kila VLAN inamaanisha subnet nyingine, kila VLAN inamaanisha network nyingine. Kwa hiyo sasa, ili pia switch iweze kufanyiwa management, lazima tuwe tuna kitu ambacho kina uwezo kupokea IP. Ndio akaleta nini hii VLAN. Kwa hiyo VLAN specifically ni kwa ajili ya kuassign IP address. Huwezi ukaassign kwenye hizi port nyingine kwenye layer 2. Huwezi ukaassign, huwezi ukaassign. Hata ukijaribu hapo itakukatalia. Labda tuone. Mfano hapa IP address. Umeona command haijulikani. Sawa? Command haijulikani kabisa. Yaani command haijulikani. Nikisema IP itaweza ikasema uweke ARP au DHCP. Umeona? Lakini huwezi ukasema IP address, yani add. Maana kwa sababu inapokea in term of frame. Kwa hiyo walivyoweka hivi hizi VLAN wakasema sasa sawa, tumeweka VLAN lakini tuweke common ya kitu ambacho tutakuja kusoma baadaye VLAN. Kuna kitu kinaitwa untagged na tagged. Sasa ukishakuwa tagged, yani ukiwekewa tag, yani nembo, huwezi ukaenda kwa mwingine. Sasa kabla ya hapo inabidi hizi switch basi ziweze communicate, yani ziwe untagged, ndio wakaweka VLAN 1. Kwa hiyo mtu akishakuwa VLAN 1, port yoyote ile inaweza ikapitisha traffic za VLAN 1. Lakini ndani yake pia ina mask ya nini? Ya layer 3 au kwa kifupi internet layer, ambayo ndio hii tunasema IP. Kwa hiyo sasa nikiwa na VLAN 1 naweza kuassign IP address cha kwanza. Nikiwa na VLAN 1 naweza nikafanya remote management ya switch. So VLAN 1 tu, no, usikariri ni VLAN 1, yani ukiwa na VLAN. Lakini sasa kwenye hii tutumie VLAN 1. Baadaye nitakuja kuambia kwa nini baadaye usitumie VLAN 1. Lakini kwenye hii tutumie VLAN 1. Ninaweza nikafanya remote SSH au telnet. Kabla ya hapo, yani kabla ya VLAN, ulikuwa uwezi ukafanya hivyo kwa sababu switch inatumia MAC address. Sio, umeelewa?
Ya, nimekuelewa vizuri.
Asante. Na mwingine mwenye swali? Haya, kama mna swali, switch tumesha configure IP. Sasa kuna kitu cha kwenye switch cha muhimu, kuconfigure default route IP address. Sawa? Ambako utatumia command default gateway hapo utaandika. Yaani maana yake ni kwamba hii switch yangu ndio inapokea sasa hivi, lakini hiyo haiprocess packet. Je, hii switch inatakiwa kumtumia nani? Kwa hiyo nikiwa hapa nitaandika IP ya hapa. Ningekuwa nina switch nyingine hivi ili tuelewane. Imefanyaje? Nikiwa na switch nyingine hapa mfano, ili kuconfigure hiyo default IP ya switch iweze kutuma, usipo configure hautaweza kufanya management ya SSH ukiwa labda hapa au kwingine huko, huwezi. Kwa hiyo hapa hivi configure hapa hivi hapa, maana yake nikiwa kwenye switch hii default gateway yangu itakuwa ni hii, yani ile inayoangaliana na huyu switch. Kila port ya kwenye router ni LAN nyingine, local area network nyingine. Kwa hiyo huko wanaweza kuwa ni watu wengine kabisa. Kwa wa hapa huyu switch nikiwa na configure VLAN yake nitamdirect kuja hapa. Na actually kama sijatofautisha VLAN, yani natumia VLAN 1 by default subnet ya hapa itafanana na VLAN iliyomo huko ndani. Ndio maana hapa unaona imefanana hapa. Ila baadaye tukishasoma VLAN utaona zinatofautiana, isikupe shida, tutaelewa tu. Kwa hiyo sasa ni vizuri nikaandika hii command. Ukishaiandika unakuwa umeruhusu switch yako inaweza ikafanyia hata management. Kwa nitakachokifanya nitakuja hapo kwenye switch, nitaandika tu, nitaandika ile ya router IP default gateway 192.168.10.1. Hii imeenda. Nikishaandika hivyo naweza nikarudi kwenye privilege, naweza nikaiping hata gateway na itafika vizuri. Ila usipo nani, tuone kama itafika au itakataa. Sasa imefika. Usipo configure uamki. Umeona naweza nikaping, sasa hivi naweza nikaiping. Yaani na uwezo sasa wa kuprocess packet kwenye switch. Usipofanya kuweka VLAN, usipoweka default gateway, usitegemee switch inaweza ikaping. Yaani usije ukategemea. Tumeelewana eh? Tumeelewana?
Ndio, tunaelewana.
Ndio.
Kama tumeelewana ni vizuri, nashukuru. Sijui kama mmeandika ukweli, nilijua tu niache kidogo.
IP default gateway. Haya, kwenye switch tumemaliza, kwenye router tumemaliza. Kwa hiyo tumeshaona namna ya kuassign IP address kwenye network device mbili. Sasa tumalizie na ndugu yetu anaitwa DHCP for host. So tumalizie. Haya, kwenye DHCP ya host hii unafanya configuration kwenye router. DHCP is configured on a router, ambako utaandika IP DHCP pool, utaipa name yake, alafu baada ya hapo utakuja kuandika, kuna vitu vinakuja huku mwanzoni, naomba nisiandike sana. Utakuja kuandika network, network yako ni ipi? Sasa sikiliza, tusikilizane hapa kwa makini. Ukiwa kwenye interview mara nyingi wanatupa VLANs. Unaweza ukawa na VLAN 5 alafu akakwambia labda mbili ni za guest za wifi. Tutakuja kuona baadaye. Hiyo isikupe shida. Lakini akikwambia each VLAN should have a DHCP, ni huku huku kwenye hii router moja una configure zote, lakini utazipa jina kulingana na VLAN zake ili uweze kumaster. Yaani kusema IP DHCP pool VLAN 10. Mtu anakuja kujua kabisa hii pool ni kwa ajili ya VLAN 10. Sio, umenielewa? Umeona? Kwa sababu hii tuna network moja, mimi nitasema tu LAN 1. Network yetu ndio hii. Kwa hii ndio network. Kwa hiyo nitakuja kusema network, nitaandika 255.255.255.0. Sasa hapo unaandika ile network, usio kaandika IP, ni network yenyewe. Na ile subnet, yani ile subnet ya hivi unaibadilisha, unatoa hichi kialama kwenye real device au siku moja kama tukitumia PNet Lab, ukiandika hivi inakubali. Lakini kwenye packet tracer lazima uconvert hii. Lazima uconvert hii hapa, uirudishe kwenye subnet mask. Sawa? Ukishaandika hivyo unatakiwa kuandika nini? Default gateway yake utaandika default route, default router 192.168.1.1.10.1. Sasa ni hii hapa hii, manake huyu ndo anatakiwa kupewa kwa hawa user ili hawa user waweze kwenda kwenye internet. Manake huyu ni gateway ambaye anatumika kuwaleta hawa wote huku kwenda kwenye internet. Kwa hiyo hii IP iliyoandikwa hapa haijalishi ni moja au ni 10 au ni ngapi, hii ya hapa ukiwa na configure DHCP ndio inayokaaga hapa, sawa. Alafu utakuwa na DNS server. DNS server hii utaweka ambao umeambiwa. Mara nyingi watu tunapenda kuweka ile ya Google. Domain name kama umeambiwa uandike, utaandika ile ya kwako netgroup.go.tz, ambapo utaikuta kwenye nini? Utaikuta kwenye nini? Utaikuta kwenye naam.
Kaka, sorry kaka. Rudia kidogo hapa kwenye IP DHCP hapa. Kuanzia hapa hii mpaka hapa mwisho. Kidogo nime.
Ili host, okay. Host ili waweze kupata IP kuna njia mbili, kuna static IP na dynamic IP. Sasa sisi tuna deal na DHCP. Actually static ni kama kuna printer, kuna printer, kuna vile access control vile vya kuweka fingerprint, unaweza kuconfigure hayo. Lakini kwa mata ya kwamba tuna na nini hiyo, lakini kwa mata ya kwamba tunatakiwa kufanya zile practical session za interviews, wanasema DHCP. Sasa DHCP una configure vipi? Unaingia kwenye route. Cha kwanza unatakiwa kuelewa kwamba hii interface hapa ina present network, ingekuwa kuna nyingine hapa ina present network, ingekuwa kuna nyingine ina present network. Kwa hiyo kila network itakuwa na DHCP yake. Kwa hiyo kama ningekuwa na network tatu hapa, ningekuwa na LAN 1, LAN 2 na LAN 3. Nadhani mnaona hizi highlights. Sijaandika, sijachora, sijaweka router lakini unaona, sijaweka switch lakini unaona highlight. Kwa hiyo sasa kwa sababu mimi nadili na hii, natakiwa kujua gateway yangu, yani nikiwa hapa ili kwenda huku kwenye internet hii na maana yake napanda hivi. Huyu hapa ndo gateway. Huyu hapa ndo ananitoa ananipeleka huku kwingine. Sasa atanitoa vipi? Kwa hiyo sasa ili kwanza niweze kwenda lazima niwe na IP addressing huku.
Hata hapa mimi natumia wifi. Nikiandika IP config kwenye device yangu utaona kuna hiki hapa. Yaani kiweke hapa. Hiki hapa. Kwa hiyo utaona nimepewa gateway. Hii ndo wifi yangu gateway. Hii hapa ndo IP niliyogaiwa. Kwa hiyo kuna DHCP kwenye hichi wifi router kinanigaia hizi IP ili niweze kwenda kwenye internet. Sawa? Nikisema /all ndio itanipa kabisa hadi na DNS server nilizo configure na NetBIOS nimeweka. Nafanya hivi ili tuelewane, nijibu pia na swali lako. Ukishanielewa hapo swali litakuwa rahisi kujibu. Unaweza ukaona hapa hii wifi ina nini? Ina IP niliyopewa, ina subnet mask niliyopewa. Umeona imeandikwa subnet mask. Hapa nimeipewa lini? Ukiangalia hapa ni tarehe 4, sijui saa ngapi, sijui saa wapi. Haya, ita expire muda huu. Kwa hiyo nilipewa saa 10 leo dakika 45, itaisha siku hii, maana yake nitapewa nyingine kama nitaendelea kuwa kwenye internet. Haya, hapa ni gateway, hapa ni DHCP server. Maana yake ile ki wifi, kama una wifi router ya Tigo ya Voda, nazo ni zina act kama DHCP server, ndio zinakupaga zile IP. Ndio maana unaona hapa DHCP server. Maana yake hata sisi hii router hapa sasa inakuwa kama DHCP server, lakini kwa interface hii. Kwa hiyo ningekuwa na interface nyingine, ingekuwa interface hii ni DHCP server, interface hii ya huku. Lakini sisi ni hii hapa. Ndio maana unaweza ukaona kwamba gateway hichi ki wifi hapa, utaona kwamba gateway na kile ki DHCP server vimefanana. Oh, nimeclear badala ya ku highlight, nimeclear na zile nyingine. Zimefanana. Si mnaona zimefanana eh?
Ndio.
Maana yake ni interface ya mimi kwenda huko. Hapa sasa kuna DNS server. Hiyo DNS server huko niliset mwenyewe. Lakini ungekuwa hujaset unaweza ukashangaa umepewa hii hii hapa. Kwa sababu ndio itawasiliana na ule vendor wako, kama ni Tigo, kama ni line ya Tigo umeweka au Voda au Airtel. Au kama ni umewekewa umevutiwa home to nani fiber to home router, utapewa kulingana na walioiweka wao. Lakini mimi nimeweka hiki kwa sababu si wifi router na kiconfigure mwenyewe tu. Kwa hiyo nimeweka hii mimi. Ni hivyo hivyo hata huku kwenye device za network tunafanya hivyo. Kwa hiyo sasa nafuta hii nikurudishe hapa. Kwa ili sasa niweze kuconfigure, cha kwanza natakiwa kujua block langu ni lipi. Block letu ni 192.168.10.0/24. Cha pili natakiwa ku create pool kwenye router. Nikisha create pool natakiwa kuandika ile network kama inavyotakiwa kusomeka hapa, hii hapa. Ila nimewambia kwenye Packet Tracer hauwezi kuweka /24, lazima uiconvert kwenda kwenye subnet yenyewe. Packet Tracer na limitation. Sawa? Lakini default route, mbona nimeandika hapa? Hii default route ni hiki. Lazima ukiandika hiki. Sasa hapa ni moja. Pangekuwa nimeandika 254, ningetumia hiyo 254. Usikariri lazima iwe moja. Hapana, inaweza ikawa 20, 30, 40. Inategemea na kilichokonfigiwa hapa au ulichokiandika. Kwa hiyo ndio kutakuja kukaa hapa. Kwa mfano kama mimi ile ni imetoa, lakini nirudisha. Utaona niliandika 56, hii nilitofautisha. Nimeweka mwenyewe 56. Umeona? Kwa sababu default inakuja doti moja. Sasa ukiacha mtu default default, mwanangu, akikaa mtu ambaye anafahamu kufanya vitu vyake hapo, ana try try hapo na una tryirika, unapatikana. Kwa hiyo actually hata hiyo anaweza akaijua, lakini nimebadilisha kwa sababu waga situmii default default setting. Haya. Kwa hiyo baada ya hapo nikaweka DNS server. Baada ya hapo nikaconfigure domain. Sasa kama una domain, lakini hivi not necessary. Kwa nini nimeandika hivi vyote? Ili unaweza kukutana kwenye interview umeambiwa iko pia kwenye domain kwenye hao users. Sasa unaiwekaje? Tunaiwekega kwenye DSP, DSP ndo anamgaia. Utaona baadaye. Nadhani tutafanya mpaka hapo leo, nisiwachoshe sana. Hii tutaanza nacho kesho na kuendelea vingine vinavyotakiwa. Ili nikiweke kabisa ndio tutakugusa. Bila hivyo mtachoka. Haya, kwa ukishamaliza hapo unakuja na exit zako una save, lakini ukisha save unatakiwa ku exclude IP. Kwa nini tuna exclude IP?
Sijui sum inaandikwa hivyo. Mimi sijui. Kwenye hii network yangu naweza nikawa na printer. Kwenye hii network yangu nina hii default gateway. Sasa DHCP yenyewe ukiconfigure bila kuexclude IP inagawa kuanzia moja. Inagawa moja, mbili, tatu. Kwa hiyo unaweza ukashangaa kumetokea conflict kati ya gateway na user. User amepewa moja na gateway ni moja. Kwa hiyo user anaweza akajifanya kama gateway, yani ukawa kuna conflict. Nadhani umenielewa. Kwa hiyo ili kuepuka hiyo scenario, mara nyingi unaambiwa exclude 10 IP address. Hilo swali lilikuwa hivyo. Wewe niangalie ile swali tunajenga. Hilo swali lilikuwa hivyo hivyo, exclude 10 IP address. Tunarudi kwenye IT. Nataka nije ni edit hivi vitu. So nadhani kuna video imeenda YouTube, lakini kuna hivi vitu tumeviweka vya NAT. Sasa tunazungumzia organization ya watu bila routes za watu. So tukiweka hivi moja moja, basi akaamua kuamka na sisi, mambo hayachelewi. Kwa hiyo unaona hapa tumepewa IP addresses za VLAN. Hizi VLAN tutasoma siku nyingine. Lakini hapa configure DHCP pool for VLAN 10 hapa amespecify. Tunaona wote. Hii ni swala la NAT, hata sisi tulikutana nayo practical yetu. Yaani unakutana nayo kwamba configure DHCP kwenye VLAN fulani fulani fulani. Sasa pale mimi natumia kama moja kwa sababu sasa hivi tunasoma moja. Sasa anasema kuna mahali wanataka tu exclude. Hii hajasema. Hajaandika sina what institute. Kuna mahali wanasemaga exclude at nani the first 10 IP address. Sasa ukiambiwa the first 10 IP address kwa mfano kwetu, wala usihangaike, unaandika tu command unasema IP DHCP exclude, hata usipomalizia kuna nadhani kuna neno address excluded sijui address. Sasa nikiandika full naweza nikalikosea spelling, ila concept ni IP DHCP exclude address, IP DHCP pool, IP DHCP exclude address gani? Utaandika 1.268.10.1. Sasa nimekwambia 10 za mwanzo utaweka 192.168.10.10.10.10, maana yake ya kwanza mpaka ya 10. Akikutaka uweke labda ya kwanza exclude ya kwanza na ya tano peke yake utaandika tano hiyo. Labda na ya tisa utaandika tisa, yani utaandika moja moja. Lakini akikwambia the first 10 address unaandika in terms of range. Akikwambia address 1, 5, 7 and 8 unaandika in terms of this one. Tumeelewana hapo kwenye exclude ku exclude.
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo sasa unatakiwa kufanyeje? Naomba sasa tufanye ili kurahisisha mambo, kwa sababu hapa tumeelewana. Anyway, ngoja ni type. Mbona nataka ni copy. Actually unaweza ukazicopy ukapaste tu, tunakubali. Enable net 1 config terminal IP DHCP pool LAN 1 LAN 0 LAN 1. Nitaandika network, naweza nikaweka alama ya ulizo 168.10.0 alama ya ulizo huko anakutaka uweke subnet mask. Usiogope kutumia alama ya ulizo. Default route .10.1 DNS server 8.8.8.8. Unaweza ukaweka hata ile ya kwako ile. Yaani hata ule wa ghetto unaweza ukamwandika. Unaacha tu space. Huko inakataa eh. Hii ni packet tracer. Hii ni packet tracer. Packet tracer ikubali mbili. Ah, shazoea pnet bana. Packet tracer ikubali mbili. Baada ya hapo utaandika domain name ambao utaandika ile sasa net group.go.tz. Utarudi utasema do write IP DHCP exclude, hiyo hapo excluded kama ilivyoandikwa, kumbe sijakosea, 192.168.10.1 hadi 192.168.10.10.
Alafu nasema do write. Nakuwa nimesave. Sasa hapo nimeshakamilisha. Naweza nika checklist kwa kufanya hivi. Show run section. Hapana, hivi kuna section mbili. Najua Packet Tracer inakulimit vingi. Show run. Hii ni run configure vile vile, lakini nataka ni filter kitu pekee ninachokitaka mimi. Naandika neno section. Hii tuziache, tutaongea siku nyingine hii section. Anyway, nisiwachanganye. Show run. Ukishow run, sinakuletea zile configuration zako. Shuka hapo utaona DHCP pool tayari imekaa, utaona excluded addresses imekaa. Umeona? Eh?
Ndio,
Ndio, ukitaka kufilter kama nilichokuwa nakitaka sasa, baadaye tutakuja kuelezana hii command hiyo kama unakuwa unafanya troubleshoot hiyo rahisi. Ukifilter inakufilter peke yake DHCP. Ila hiyo usiitumie kwenye mtihani unless unataka kutroubleshoot. Kwa hiyo sasa hapa tumeshakamilisha. Kwa hiyo user wetu amebaki sasa kupokea IP. Unafanyaje? Unakuja hapa kwenye Packet Tracer. Kama ni organization, naomba tuongee kwa sababu tunafanya vile kwenda kwenye organization. Utaandika ipconfig /release alafu utafanya renew. Renew. Hii ndio unakuwa unaomba IP address, lakini sifanyi kwa sababu nikifanya hivyo tunatoka kwenye internet itanikata. Mimi ninachokifanya ni hapa kwenye Packet Tracer una double click tu. Ukidouble click unakuja kwenye desktop, unakuja kwenye IP configuration. Utaona ni static. Sasa angalia, ninabonyeza DHCP hapa, utaona hapo kunabadilika baada ya sekunde. Si umeona imeanza 11 eh? Si mnaona eh?
ndio,
Yes.
Kama kuna mtu aone mniambie. Imeanzia 11. Kwa nini? Kwa sababu tume exclude. Imetoa DNS. Lakini unaweza ukaenda kuverify. Unaweza ukaenda kuverify. Una verify vipi? Una close hichi kikata hapo, unakikata, unakuja hapa kwenye command prompt. Unaandika ip config slash, andika slash all kabisa. Utaona kabisa sasa hivi na sisi ni kama ile ile niliyoonyesha mwanzoni. Tuna IP address tumepewa, iko wapi hapa? Tuna subnet mask yake, tuna default gateway tumepewa, tuna DHCP server ambayo inatoka pale, tumepewa pia na DNS server. Nadhani tumeelewana. Eti kuna mwenye swali hapa?
ndio, tumeelewana.
Sasa lazima uweze kuconfigure DHCP, utaulizwa. Huyu mwingine pia tuna
Ingawa mimi nilikuwa nina swali moja la uelewa tu.
ndio.
Nikawa ninajaribu kuwaza for the case ukiwa una router moja, una swichi zaidi ya moja ambazo zote ni layer 3,
Ni layer 3.
alafu ya manageable,
So, kama again umenichanganya hapo.
yani nina router moja lakini nina swichi zaidi ya moja
Kama nilizoziweka au layer 3.
layer 3 switch. Si hapo switch naona ni layer 3 kwa sababu ni manageable switch.
Ah, hii ni layer 2. No. No. Hii ni layer 2. Ngoja nitoe samahani kaka, naomba nikutolee wasiwasi kitu kimoja. Tunatoa. Unaposema manageable na non manageable ni vitu viwili tofauti, sio kwenye layer, haziendi kwenye layer. Manageable switch kuna vi switch fulani vya D-Link. Ah, nani manageable, yani unmanageable switch. Kile huwezi ukafanya configuration yoyote, yani ni plug and play. Yani hivi, huwezi ukaweka hata VLAN, huwezi ukaweka interface, huwezi ukaconfigure username, ndo non manageable, yani ndo unmanageable switch. Ukija kwenye manageable ziko kwenye layer 2 na layer 3. Yani maana yake sasa ninaweza nikaconfigure VLAN, naweza nikaconfigure hostname, naweza nika set traffic kwenye STP, naweza nika configure DAI. DAI nadhani mmeona hapa. Hii hapa lazima tuifanye pia. Wanaulizaga hii hapa. Hii ina configure kwenye switch layer 2 kabisa. Sawa? Kwa layer 3 switch ni switch ambazo zinafanya processing ya packet kama ilivyo router. But layer 2 switch ni switch ambazo zinadili na frame forwarding. Sijui nimekujibu, nimekuondolea nani kitu hapo?
Sawa sawa, nimekuelewa vizuri.
Ehe, sasa tuendelee kwenye swali. Ehe. Kwa hiyo ukiwa nazo
Sasa nilichokuwa ninajaribu kukiangalia hapo, nimeona kwamba tunapotengeneza hiyo VLAN Naienda kuipa default ya router, interface ya router inayokuwa imechomekwa kuja kwenye nani switch. Sasa nikaa ninawaza, kwa mfano mimi nina switch zaidi ya moja ambazo zile switch hazitoki moja kwa moja kwenye router, zinatokea kwenye switch, ndio.
Yaani kaka, kwa kifupi unazungumza hichi hapa. Ngoja nikuwekee. Nimekuelewa. Endelea kuongea huku nafanya hicho unachoongea. Vizuri sana. Muuliza swali nzuri hapo juu. Hivi, si ndio?
Ya ile yani switch inatokea kwenye switch nyingine, lakini nikataka ni configure VLAN kwenye hizi switch zingine kiasi kwamba tumesema kwamba tunapokuwa tunapita wote kwenye switch ambayo haina VLAN, automatically inafanya broadcasting na inapelekea network kuwa down, yani kunakuwa na latency kubwa.
Hivi. Sasa wateja kama wakiwa ni wengi.
For the case kama una namba kubwa ya users. Sasa ndio hicho nilikuwa nataka kujiuliza. Kwa mfano tunaona hii hapa tuseme ina reference kutoka kwenye hii switch iliyokuwepo, yani huyu dot parent wake. Sasa nikawa najiuliza hiyo ninapokuja kuseti VLAN ile default inaweka nani hii IP ambayo anaiangalia hii switch au naweka IP ya default ya gateway ya nani ya router kuja kwenye hii network ya chini huku.
Asante kwa swali nzuri. Swali hilo litajibiwa vizuri kesho tukiwa tunasoma VLAN, lakini nataka nilijibu kwa shortcut. Ukisha kuwa na switch nyingi hivi, actually broadcast inaongezeka. Broadcast network inaongezeka.
Broadcast
Inaongezeka. Yaani ni moja ni ile ile lakini inakuwa kubwa.
ndio
Yaani size of broadcast ina increase. So number of broadcast, size ya broadcast inaongezeka.
sahihi.
Manake uwezekano wa network kuanguka ni dakika 2. Hasa kwenye organization kama hujafanya VLAN.
Ndio,
Sasa kwa mfano hicho ulichokuwa unauliza sasa, assume tu kweli huku nina VLAN, mfano nitakuja kuzungumza vizuri kesho, tutazungumza kesho vizuri na tutadiscuss wote, lakini hapo tuna VLAN 10, alafu hapa tuna VLAN 100. Sasa naweka IP ipi, si ndio?
ndio.
Sasa kuna kitu kinaitwa management VLAN. Huku utakuwa na hizi hizi VLAN zako, lakini tuna management VLAN. Hiyo ni lazima kwenye organization ya kwetu. Management VLAN ni VLAN ambayo inatumika only ku manage all switch zilizoko kwenye organization zinazokuwa kwenye different VLAN. Kwa ile ikisha configure huku kwenye sub interface ya router, ukishaiweka huku kwenye ile sub interface huku, hiyo management VLAN utaiconfigure kwa wote hawa. Kwa hiyo itakuwa ni subnet nyingine kabisa au network nyingine ambayo umeigawanya pale kwenye private network. Umechukulia pale, umeitenga kwa ajili ya kufanya management tu. Kwa hiyo nikitaka kufanya SSH telnet lazima nitumie ile management VLAN. Kwa hiyo tukiwa tunasoma VLAN, tutaona kuna data VLAN, kuna voice VLAN, kuna management VLAN. Umeona eh? Kuna private VLAN, sisi hatutaenda kwenye mambo ya private VLAN. Sasa zile VLAN management ndio inajibia hilo swali lako sasa. Inazicontrol zote. Kwa hiyo ukisha configure management utaweka hapa IP, utaweka hapa. Default itakuwa huku, lakini pia na huku utainame kama management. Tumeelewana kaka?
Okay, ndio nadhani tukifanya ndo naweza nikaelewa vizuri zaidi.
Okay, kuna kitu kimoja nilisahau kukiweka hapo, nitauliza kama kuna maswali. Ni vizuri ukaweka description kwenye interface. Ni vizuri sana. Mimi wakati nafanya interview ile solution, I mean ile interview practical, nilikuwa naweka description. Kwa mfano nimeambiwa ni VLAN, ni interface labda interface for VLAN 10. Nakuja kuandika kabisa, naandika neno description pale kwenye interface. Yaani kwa mfano kama hii unaandika description. Description labda for VLAN 10. Umemaliza. Mfano hapa, ngoja nifanye hapa ili mnielewe. Enable net group 1. Okay. Show interface status. Hivi kuna nani hii command iko huko Cisco. Packet Tracer kuna limitation nyingi. Anyway. Kwenye switch itakuwepo ile interface command. Ah, hakuna. Anyway. Kuna siku itabidi niwashe PNet ili tuenjoy kidogo na real, yani ile na real au ni connect ile real hapo.
Config terminal utaenda interface gigabit 0/0. Utaweka description. Description utaandika labda for downlink for LAN 1. Ukiweka hivi ukasema do show running, do show interface description. Hivi kwa kweli do show IP interface brief haionekani. Ngoja nifanye hivi tuione. Do show interface gigabit 0/0. Nataka niweke hivi, lakini ni vizuri siku moja tukitumia kama una Gen 3 utasema tu show interface description, utaiona kabisa. Umeona hapa description. Kwa ukifanya description unasaidia sana kwenye troubleshooting. Mtu anajua kabisa hii interface inaenda wapi. Downlink maana yake inashuka. Kama ni uplink, yani inaenda kwenye internet, unaandika uplink. Mtu anajua kabisa hii inaenda kwenye uplink. Kwa hata kwenye interview mimi nilichokuwa nikifanya kwamba kwa sababu nikiandika kwenye do show running, nikiandika description, hata wao wenyewe wanakuja kugundua hii ilikuwa inamaanisha, umeona kama hapa hii ilikuwa inamaanisha VLAN 10. Kwa hiyo nasema labda description for VLAN 10. Kwa hiyo anajua VLAN 10 aliweka kwenye interface hii. Sio, umeelewa? Ila not necessary kuweka. Urembo mwingine kama nini sio lazima. Wewe fanya leo kwa ndogo ndio kuna description nilikuwa naweka ili kufanya uelewa kwamba interface inaenda wapi. Naomba niulize any question so far? Any question so far? Yoyote mwenye swali? Hamna swali?
Yeah. Bro, sorry.
Ndio.
Ilikuwa naomba kuuliza hapo kwenye hiyo manageable switch na unmanageable switch. Ina maana hiyo unmanageable switch inakuwa ni yani inakuja ikiwa tayari ime be configured au inakuwaje?
Hapana, iko tu kwa ajili ya kuforward traffic, kupokea na kuforward, yani haiconfigure chochote. Wewe ukikichukua una plug port hapa, unaenda plug kama hub, yani unaenda una plug pengine, imeamka ile inakuwa na broadcast. Yani kwa mfano nikichomeka kwenye port fulani ya switch, nikaweka ile switch itoe VLAN, ile switch manageable inatoa VLAN 10. Wale wote ambao nimeweka pale kwenye manageable, nimeplug pale, hii haielewi VLAN, haielewi chochote. Mimi nikiplug pale, wale wote watapokea IP ya VLAN 10, hawawezi wakabadilika. Sio, umenielewa?
Na hebu gusia hapo kidogo kwenye configuration na installation yake ya manageable na unmanageable.
Sasa mara nyingi sijajua kwenye kila organization ina structure yake, lakini ukiwa unafanya configuration unaweza ukawa labda una switch unataka itokee ambayo ni manageable, ukawa inatokea inakuwa kwenye termination room. Yani mfano labda una network yako, ngoja nionyeshe hapa. Assume hizi ni rack, hizi ni rack hizi. Lakini kwa end user hautaki zitokee direct hapa, unataka uvute cable kwanza hapa iende sehemu nyingine, hapo kile kisehemu kingine ndio kigawe. Kwa hapo unaweza ukaweka non manageable. Hiyo haitambui kuhusu VLAN wala chochote wala broadcast sijui nini. Kwa ile cable ikiwa hapa, assume huku ni data center kwako. Tumeona vizuri, hii ni data center au kwenye nini server kwako huko server room. Hizi ndo ziko kwenye manager, maana yake una configure VLAN, distribution of traffic kwenye manager. Ila kutokea hapa kuna vipatipati, yani kuna ofisi kama 4 5. Hautaki kuvuta kebo nyingi kutokea hapa. Yani unataka kwamba yani usivute kebo nyingi, kila una ofisi 5 unataka upeleke kebo moja moja. Sasa lakini kule kwenye ile ofisi ulipopeleka moja moja, ghafla wafanyakazi wakaongezeka.
Umevutaga tu cable moja moja. Wamekuja kila ofisi na wanafanya kazi 10. Mwanzoni kule ilikuwa mmoja mmoja, lakini sasa hivi na wanafunzi wafanyakazi 10, alafu wamefanya planning ya kuvuta cable 10. Sasa mnafanyeje? Hauwezi ukatumia manageable switch kuextend pale ndani. Ni pale pale kwenye ile room yao. Si kumekuja kutakuwa na face plate moja. Face plate kwa ajili ya hiyo connection. Yaani pale kama umeona hata chuoni tukiwepo huko au wote tumepita huko. Kuna zile sehemu tunachomekaga Ethernet cable. Ndio face ile inaitwa face plate. Tunaenda tunachomeka Ethernet cable ile. Ile ndio inaitwa face plate. Sasa unakuta ni ile moja. Hata tulipokuwa tunaenda discussion kwenye library zetu au huko chuoni kwetu, tulikuwa ulikuwa ukichomeka umechomeka wewe peke yako. Assume sasa ile cable ni moja. Assume hiyo ile unaelewa mantiki yangu. Assume ile cable ni moja, mliko mnaenda library kuchomeka internet, kila mtu anachomeka. Assume ni cable moja tu iko pale. Lakini sasa wote mnataka mconnect, msitumie wifi. Wote mnataka mconnect cable. Inachukuliwa non manageable switch. Ile ni plug and play. Ile switch, ile cable moja itachukuliwa itawekwa pale kwenye non manageable port yoyote ile. Ikishachomekwa tu pale, nyinyi wengine wote, hata kama ile non manageable ina port 28, wote mnaweza mkatokea pale na mkapata mtandao. Sio, umenielewa?
Nimekupata hapo mkuu.
Asante.
Sorry kwa swali lingine. Hivi kama organization maybe ikakosa switch, inaweza ikatumia router badala ya switch au pia
Router kufanya nini samani?
yani kwa ajili ya hiyo network nini, yani kutumia switch badala ya yani kutumia router badala ya switch.
Unajua router haitawezekana kwa sababu moja. Kwanza router ina few ports. Huwezi ukaweka kwenye end device.
Lakini kuna ile software router yani ile ambayo sio nani, sio hardware zile ambazo unachomeka kabisa live.
Unamaanisha kufanya visualization au sijakuelewa?
Yani namaanisha zile software, kwani kuna hardware na software router?
Hapo kaka, mbona kama unataka kuchanganya kidogo. Unamaanisha kwenye cloud?
Yeah.
Kiukweli sina experience na hayo, nitakudanganya. Labda kama kuna mwenzetu hapa anafahamu, lakini router huwezi ukaweka kwenye end device. Kwanza ni resources nani, ni bad use of resource. Ile ni high capability network device used for processing. Kwa nini uipute kwenye end device ambao wao ni kuingia ofisini na kuwasha kompyuta na kuandika email na kuchati ChatGPT au kuangalia TikTok na kuondoka? While router inahitaji kuprocess na kuunganisha na router nyingine kwa ajili ya kuprocess district to district. Kwa mfano una network, ngoja nikupe mfano. Una campus ya Dar es Salaam, UDSM. Kuna main campus na huku kwa ICT. Haya, unatumia router kuweka kwa user, na kati router ingewasiliana na router iliyoko kwa ICT na nyingine iliyopo main campus. Kwa nini utumie resources kwenye namna hiyo? Kwa ni bad use of resources. Yaani usije uka hata kama ipo hiyo ya cloud, usije ukafanya suggestion kama network engineer ukasema tupeleke router kwenye end user. Basi itakuwa kwanza user wote watatumia IP tofauti kwa sababu poti zote kwenye haiwezekani, by reference haiwezekani kwa sababu
Yaani inakuwa ni ngumu sana.
each port ya kwenye router ni different network. Sasa utakuwa na network ngapi kwenye organization? Yaani hivi labda ugawe yaani itakuwa
Na labda niongezee hapo kiongozi, lengo la router sio kwa ajili ya kuwapa host access, yaani watumiaji. Lengo la router ni kwa ajili ya kuingiza labda ni mtandao, alafu iweze kudistribute kwenye switch na host waweze kuchukulia kwenye switch hizo.
Exactly. Yeah.
Kwa sasa mwisho wa siku kwenye router utapata labda poti mbili au tatu za kuweza kutumika kama host, na mwisho wa siku ukisema tena uconnect router nyingine, itabidi tena ufanyie configuration ambayo imetoka kwenye ile host ya router moja iende kwenye nyingine, tena itakuwa ni network nyingine tofauti.
Kabisa, nyingine tofauti.
Kwa hiyo kwa swali lake hilo ni ngumu kutumia router kama switch.
Okay, exactly. Asante sana kaka.
So, sorry. Kwa watu ambaye labda na experience na ofisini huko, sababu tunajua kwamba kuna hub, kuna bridge, alafu kuna hiyo switch.
Kwa experience zenu za huko ofisini, labda yani wanatumia sana maybe, yani wameanza kutumia switch, wameachana yani kwa ukienda ofisini ukutane kabisa na bridge na hub, kwa sababu tunajua kwamba hub ni one of the network device ambayo inasababisha broadcast domain na nani na collision.
I mean collision domain.
Yeah. Sasa ni kwamba hizi maofisi ambayo tunajua kwamba bado ziko katika hali ya chini, kwa sababu zile hub na bridge tunajua kwamba ni low cost, ni bado kuna uwezekano wanatumia au ni kwamba switch ndo maybe one of the common network device?
Sijajua kwa organization nyingine, lakini kwa experience fupi niko nayo na sehemu ambazo nimeshaipita. Hub, kwanza hub ni old technology. Kama haipo tena. Japokuwa utakuta kuna watu mmoja mmoja ana cha kwake, waga na tabia akifika ofisini anakichomeka ili aweze kuconnect kwenye PC zake tatu.
Mm.
Hiyo wapo hao. Lakini kwenye organization nyingi hasa za serikali wakitaka kudistribute traffic kwenye sehemu ambako imeshatoka kwenye manageable switch, ndio inakuja ile concept ya non manageable switch. Ya utakuta vidilink vingi kweli, hasa D-link zipo nyingi kweli, ya 100,000 siku 100,000 kile kidudu, umeona? Kwa viko vingi wanavitumia, hawatumia ni switch ile. Lakini bridge, unapozungumzia bridge, bridge ni switch. Zamani switch kabla haijaitwa switch ilikuwa ni hivyo ndio bridge yenyewe, kwa sababu bridge ilikuja kwa ajili ya kuondoa hizo broadcast. Ndio maana kuna BPG nani, bridge protocol data unit kwenye HTTP ile spanning tree protocol. Kwa hiyo ukizungumzia bridge ni kama una refer to switch. Ukimwambia mtu bridge kama ambaye ni mtu ambaye anaweza akafikiria umemwambia hiyo hiyo switch. Kuna kitu kinaitwa repeater, labda kama ulikuwa unamaanisha hiyo. Repeater pia hazitumiki siku hizi. Umeona? Pia nazo hazitumiki. Kwa hiyo kwenye organization mara nyingi watu nimeona wanachokifanya, mara nyingi nimeona hata huko niko zurura naona wanatumia unmanageable switch. Baada ya kutoka kwenye manageable switch kudistribute kwa watu wengi wanatumia non manageable. Ukiweka hub mwanangu, na hiyo network itakuwa stroke meno. Unless umefanya hiyo switch manageable, umeconfigure vizuri kuzuia spanning tree, kublock mambo gani. Ila kama umefanya hujafanya ama block kublock block, sio utaangusha watu, utapiga watu chini. Unapiga watu chini, maana yake network inakala tu. Shangaa mtu aende popote afanye chochote, inakuwa headache. Jamani, kuna swali jingine naweza nikastopisha discussion hapo tuongee mengine, yani nikastopisha recording.